Hi guys, mambo. So karibuni tena kwenye vlog nyingine. So vlog zangu zinaonekana ziko boring kwa sababu tu niko nyumbani guys, na siendi sehemu yoyote, sitoki, bado nalea. So nowadays nimeanza kuvaa zile nguo zangu za zamani nilizokuwa navaa na it feels so good. Yani very nice. Unajua ukirudi kwenye zile nguo ulikuwa umezoea kuvaa magauni, na sasa hivi actually you can just wear anything. You know how the feeling is. So let me show you guys. I don't know if you can see. Okay. So tumbo langu bado halijarudi vizuri. So look at the trouser. Actually nilikuwa siwezi like kuvaa hivi, ni lazima tu utavaa gauni, and nowadays ninaweza kuvaa hivi, so it feels very nice. And look at the back. So na nowadays ni kwamba ninataka kufilm a video ambayo nitaonyesha, nita react kwa zile nguo zangu za ujauzito. So zilivyokuwa zinanifit kipindi kile na jinsi zinavyonifit sasa hivi. You guys will see the reaction. Actually nguo nyingi ambazo navaa sasa hivi zinaonekana like ulishazoea tumbo liko kubwa, like liko huko, liko huko, sasa hivi unaonekana uko flat. So nitafanya reaction ya hiyo video na mtaona. Actually nilikuwa sina video ambayo nilifanya kipindi mjamzito, so hamkuona jinsi zilivyokuwa zinanifit na sasa hivi zitakavyonifit, but ni kitu ambacho nilikaa nikafikiria nikasema kwa nini nisifanye video ya reaction ya nguo zangu nilizokuwa navaa ya ujauzito na sasa hivi the way they fit me na how I feel about it. Kama sasa hivi I can wear even trouser. How beautiful that. Nilipokuwa mjamzito actually nilikuwa sivai suruali, niliacha kuvaa suruali nilivyokuwa na miezi 4, ndo the last time nimevaa trouser. Na baada ya kujifungua ni juzi, I think last week ndo nimevaa suruali na leo. So it feels so good, so so good to be back to my normal life. Na actually sasa hivi naanza kuadjust. Unajua bwana we vitu hivi. Okay, let's have a chat. So ngoja tuongee kidogo. Unajua hivi vitu bwana vinahitaji uzoefu. Yaani kuna kipindi kinafika unaanza kuzoea vitu taratibu taratibu taratibu. So hivi vitu vinahitaji uzoefu sana. Na actually ukiwa umetoka kwenye kipindi fulani cha maisha, ukija tena kwenye kipindi kingine. Asia, niangaliziage hadi eh? So ukiwa umetoka kwenye kipindi fulani na unakuja kwenye kipindi fulani, actually kunakuwa kuna changes ambazo utaziona na ambazo zitafanyika. Kuzoea tena, it's very hard. It's very hard. Kitu kingine ni my face. My face is coming back to life. Actually nitaweka a picture ya jinsi nilivyokuwa kipindi I'm pregnant and now. As you can see, my face is coming back to life just a little bit. Kitu ambacho kimebakia ni sehemu nyingine kama ya tumbo, ya makwapa ndo bado hazijaanza kurudi, lakini uso wangu unaanza kurudi, shingo yangu as you can see inaanza kurudi kwa sababu nilikuwa mweusi to the maximum. Yeah. Na jana sikuweza kuupload video. Nimepanga nowadays niwe na upload mara nyingi, Nitakapopata muda. So jana sikuweza kuupload video kwa sababu jana nilirekodi video ikaharibika. Yaani sijui ilifutikaje, ni kama tu shetani aliingia na siku nzima nilikuwa sina amani. Actually hadi machozi yalinitoka, yani nilikuwa nikifikiria nime lose footage, machozi tu yalikuwa yananitoka, yani nilikuwa nalia. So kuna kipindi kama mnakumbuka rafiki yangu Ryan ambaye tulifanya naye ile, kuna vlog kama ngapi za nyuma tulifanya naye. So kuna kipindi tulienda kwenye event moja Masaki, so akapoteza footage and she was so down, yani alikuwa anafikiria anasema ika anataka kulia. Actually unaona kabisa machozi yanataka kutoka. Mimi nilimuonea huruma, lakini sikupata ile the real feelings, unajua, ya kupoteza footage. So jana nilirekodi video ambayo nitairudia tena. I think kesho nitairekodi tena. So ile video ikafutika na ni because ya software nayotumia sasa hivi wameiupload. So ile footage ikafutika. Kufutika kwa footage nzima kuanzia kwenye memory ya camera, kwa sababu nilikuwa nimeweka kwenye PC, ya kwenye PC everything just erased. Yani nilikuwa so mad. So nikakumbuka kipindi kile line alivyokuwa anaumia, ambavyo nani, unajua ukiwasha sehemu ambavyo footage zake zilifutika, na mimi nikasema kumbe this is the real feelings. So but nitairudia tena hiyo video kuifilm. Na unajua kitu kikishakuwa original ulivyokuwa umekifanya mwanzoni hakiwezi kuwa kama ukikirudia, ile ndio inakuwa yani like you do it with your all. Umeona? Sasa hivi tena unaanza kukumbuka maneno ulikuwa unasema. So na nitaenda kuonyesha software ambayo ninatumia kuedit na kitu ambacho kinanisumbua. So if anybody ana msaada wote anaweza akanisaidia, guys, please just help me, kwa sababu wameiupdate hii software na imekuwa ina features zile zile, lakini nyingine zimetolewa, nyingine zimeupdateiwa. So let me show you, alafu kama kuna mtu ana any idea au any help aniweze kunisaidia. So guys, hii ni Filmora 9. So hapa palikuwa pana render hapa kwenye hii pointer palikuwa pana sehemu ya render, lakini sasa hivi hamna render. Na hata ukifanya settings, nimeangalia kwa some people ambao wanaelekeza. So hata ukifanya setting wanasema unaenda kwenye file, unaenda kwenye preference, then unaenda kwenye performance. Nikienda kwenye performance hapa wanakosema enable GPU, hapa juu enable GPU, wao kuna maneno yanatokea, mimi hayaji. So na set hapa kwa 1280 kwa 720, then na clear, then naweka okay. So kwa mfano hii video hapa ambayo nataka kuiedit, guys, unaona nikisema ni play,
Itakuwa wa kwanza kupata notification. So leo nimekuja na video ambayo
unaona ambavyo inagoma.
vitu natamani ningejua.
Na kama umeona video zangu mbili za nyuma nimetumia simu, so quality it's bad kwa sababu nashindwa kuedit kwenye PC jili hii software siwezi kuitumia actually, jili ya video zinakuwa zina lag, zinafanya yani huwezi kujua umeongea nini, umefanya nini, haiendi, haifanyi chochote. Nataka sasa hivi nijaribu kuedit hii video na rekodi sasa hivi kama itaweza kuwezekana. Na ukitaka kuna muda ambao hii voice hapa chini inaondoka, yani kila kitu tu kimebadilishwa.
So guys, please, I need your help.